Mimi kwa kweli sitasema sana. La kwanza ni shukrani kubwa sana. Kwanza kwa mkoa, kwa Mheshimiwa David Kafulila, naomba uwasilishe shukrani zangu kwa yeye kukubali kuwa mwenyeji wa uzinduzi huu, na mkuu wetu wa wilaya Gabriel Zakaria, umekuja na baraka tele kwa kukubali wilaya yetu ya Busega kuwa mwenyeji wa uzinduzi wa kampeni hii muhimu mno kwa ajili ya zao la pamba. Shukrani za pekee na za aina yake kwa bodi ya pamba kwa ubunifu wa hali ya juu sana ambao unatupa mwelekeo wa kutimiza ilani ya chama, Mheshimiwa Mneki, ya kuzalisha tani 1,000,000. Tukienda hivi hatutosubiri 2025. Bodi hii iko chini ya mikono salama. Marco Mutunga, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwanri kwa somo zuri ulilotupa sisi wote hapa, limeeleweka. Sasa naelewa zaidi kwa nini bodi iliamua kukuchagua wewe uwe ni balozi wa shughuli hii. Walinieleza, walikuona ulipokuwa Tabora. Sote tulikuona, tulikuwa tunakufuatilia. Klipu yako ilikuwa haipiti bila kuangaliwa mara kadhaa. Lakini leo nimeelewa sasa kazi uliyoifanya huko na kazi ambayo Mungu akupe afya na nguvu utakayotufanyia katika mikoa yote 17 ikiwa ni pamoja na mkoa wa Katavi. Nashukuru wadau wote mliohusika na shughuli hii. Nashukuru GASP wako hapa, lakini nadhani mwakilishi yuko hapa. Foundation. Na natoa wito mje kwa bidii zaidi. Simiyu ina umuhimu wa pekee, nitaueleza baadaye. Ndugu zangu, kampeni hii ni ya kuongeza tija. Manake nini? Manake tunataka unapolima kwa ekari moja upate zaidi. Kuna namna mbili zinatumika kuongeza mazao. Moja ni kuongeza ukubwa wa shamba. Jingine ni kuongeza unachovuna kwenye shamba hilo hilo. Tunaweza tukaendelea kuongeza ukubwa wa mashamba, baadaye yatafikia mwisho. Sasa hivi tunaongeza kilimo cha korosho kila mahali, michikichi kila mahali, kahawa kila mahali, pamba karibia kila mahali, chai kila mahali. Lakini kuna kazi kubwa sana mbele yetu ya kuhakikisha kwamba mkulima anapolima kwenye ekari moja anapata zaidi. Mbunge wetu wa hapa ameeleza sasa hivi wastani wa tunachopata kwa ekari moja tunapata pamba kilo 200 mpaka 300. Sasa sema unapata kilo 300 kwa ekari moja. Bei yetu mwaka huu ni nzuri sana, mpaka na mama ameimba, nimefurahi kweli kweli. Natamani nisingeondoka hapa, lakini nawahi tu kazini sehemu nyingine. Bei imeongezeka, lakini tuseme bei shilingi 1000. Ekari moja ukalima ukapata kilo 300, unapata laki ngapi? Unapata 300,000. Lakini tumeonyeshwa hapa na niliambiwa yule aliyesimama pale kutuonyesha mashine ile, yeye alipata kilo moja na eka moja kilo 1400 na 400. Yule kijana ni mzee, wanamuita mzee lakini naomba kijana alishika ile mashine pale kutuonyesha. Nani mkulima? Nani mwenzetu wa hapa hapa. Maana ni ukipata kilo 1000 kwa shilingi 1000 moja hapo na milioni kwa ekari moja. Kwa sasa hivi ekari moja unapata 300,000. Wakati ekari moja unaweza kupata zaidi ya shilingi 1,000,000. Kwani hela hizo hatuzitaki? Tunataka, hatuzitaki? Tuweze kufuga vizuri zaidi, watoto waende shule vizuri, tupate huduma ya afya nzuri, tule vizuri, tuvae vizuri. Kwa hili ni swala la tija. Tija unapata kiasi gani kwa ekari moja au kwa juhudi zote unazotumia? Tija yetu iko chini.
Tumeambiwa hapa kuna nchi za Kiafrika wenzetu ekari moja wanapata pamba tani 1000, lakini kule Misri, Egypt, Misri jangwani kule wanapata kwa ekari moja wanapata kilo 2000, 2500 jangwani. Hii ni kampeni ya kuhakikisha sasa wakulima wa pamba wanapata fedha nyingi. Leo hii bei ya pamba ni nzuri sana. Uongo kweli? Uongo kweli? Busega oye! Sijawasikia watu pale. Busega oye! Leo bei ya pamba nzuri ni nzuri kwa sababu kadhaa. Moja, huko duniani kuna mambo yamevurugika, sio jitihada zetu. Huko duniani kuna sehemu mambo yamevurugika, lakini nzuri vile vile vyama vyetu vya ushirika vingine vinafanya kazi nzuri. Sasa huko duniani mambo yasipovurugika, bei haitakuwa kama hivi, itashuka. Sisi hatuna uwezo wa kuamua bei kule duniani. Tuna uwezo wa kuamua tunapata shilingi ngapi kwa ekari moja. Badala ya kupata 300,000, tukipata 1,000,000, kama ekari moja inazalisha sio kilo 300, ikazalisha kilo 1000, kilo 1400, hata bei ya pamba ikishuka, kipato cha mkulima bado kitapanda. Hii ni kampeni. Nashukuru sana kwa bodi kwa kuianzisha na kuianzisha kwa ubunifu. Tushikamane wote tuhakikishe inafanikiwa. Hii ni kampeni inaenda sambamba na kampeni ambayo tumeianzisha nchi nzima. Tunajua ili tuweze kupata tija zaidi lazima kufanya utafiti. Haya ni matokeo ya utafiti wa taasisi yetu ya utafiti ya TARI. Tena yule wa Ukiriguru, simama tupige makofi. Tupige makofi. Matokeo ya utafiti, wamefanya majaribio sehemu kadhaa. Wanasema tukifanya walivyotuelekeza hapa, ukiweka mche na mche na mstari na mstari kwa umbali tulioambiwa, bila kitu kingine chochote, tunaongeza mara mbili kutoka kilo 300 tutaenda kilo 600 kwa eka. Hapo hujaweka mbolea, hapo hujamwagia dawa vizuri. Ukiweka na dawa, ukiweka mbolea tulivyoelekezwa, tena samadi ambayo tunayo au mbolea ya minjingu ambayo wameifanyia majaribio, ambayo ni maalum kwa pamba, inafanya kazi vizuri, tunaweza kwenda sasa mpaka ekari moja kilo 1000, kilo 1400. Na tukienda hivyo, ilani ya chama inatuambia 2025 tuzalishe tani, tutazalisha ni tani kilo, tani 1,000,000, tani 1,000,000. Sasa hapa tunazalisha tani, hapa msimu ulioisha ule, acha huu mnaovuna sasa hivi mnauza, ulioisha tumezalisha tani 122,000 tu, 122,000. Huu msimu huu kwa juhudi nzuri za viongozi wote, madiwani, kila mtu, bodi ya pamba, tunaenda kufika tani 300,000 na ushe. Ni kati ya mavuno bora kabisa ya pamba ambayo tumewahi kuyapata. Lakini kumbe bado haitoshi, tunaweza kwenda mbali zaidi. Sasa niwaambie ndugu zangu, pamba ina umuhimu wa pekee. Kwanza, alivyosema balozi wetu mhamasishaji, pamba imekuwa chimbuko ya maendeleo ya viwanda. Viko wapi viwanda hapa Simiyu? Viko wapi viwanda vya nguo? Mnaviona? Hatuwezi kuvutia uwekezaji wa viwanda bila kuongeza tija. Tukiongeza tija, hata bei ya pamba ikishuka, pato la mkulima linaongezeka, mnunuzi wa pamba kutengeneza nguo ataweza kuona ni bei rahisi, viwanda vitaanza hapa, vijana wetu watapata kazi. Kwa hiyo pamba ina nafasi kubwa ya kuendeleza Tanzania ya viwanda hapa Tanzania. Hilo moja.
Pamba inalimwa mikoa 17, mikoa yenye watu wengi zaidi huku kanda ya Ziwa inalima pamba. Tukitaka kuondoa umaskini kwa haraka vijijini, lazima tuchague zao ambalo linagusa watu wengi, kwa sababu tukiweza kuliendeleza lile zao, watu wengi watapata kipato, tutaondoa umaskini kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo pamba ina umuhimu wa aina yake katika mkakati wa serikali wa kupambana na umaskini. Kuongeza tija ndiyo namna ya kupambana na umaskini katika maeneo haya. Sasa nichomekee na jingine. Wasukuma ni wachapakazi. Uongo kweli? Angalia ngoma, ngoma zinachezwa na majembe. Sisi kule tunakotoka tunashikana mikono hivi tunacheza, eh? Tunashikana mkono. Nyie mnashika jembe. Na si ngoma hii ndio iona tu. Ngoma za Wasukuma kilimo. Wasema Wasukuma wanavyopenda na kuwatania, tunaweza tukawatania sana. Lakini uvivu sio jadi ya Wasukuma. Uongo kweli jamani? Wasukuma ni wachapakazi. Sasa wachapakazi tunatakiwa sisi serikali tulete hiyo taaluma, tulete utaalamu huo. Wakionyeshwa watatusaidia, tutasonga mbele kama nchi, watapata fedha, nchi itapata fedha za kigeni. Au sio jamani? Waweja sana jamani, eh? Tunashukuru kwa hilo muhimu. Sasa niwaambie, sisi serikali tumeamua katika mikakati ya kuendeleza tija, nilisema moja, utafiti kama huu na mbegu bora. Pili, uzalishaji wa mbegu za kutosha. Kwenye pamba tunaenda vizuri. Tatu, huduma za ugani. Ngoja nielezee huduma za ugani. Tunataka mabwana shamba wote wawezeshwe kwa namna zote, pikipiki, vifaa vya kupima udongo, wafanyiwe mafunzo upya, wawe na mashamba yao walime, tuwakague. Hapa MNEC ameshatoa maelekezo, lakini na mabwana shamba wote wawe na mashamba, tuwaone mashamba yenu yakoje, na kufufua mashamba darasa yote yaliyokuwepo. Tunanunulia mpaka simu smartphone, lakini smartphone ni nzuri, ila kila siku lazima ujaze umeenda wapi. Kila siku kuna kitu sisi pale wizarani tunacho, unajaza leo nimeenda kwa nani, mwananzengo yupi, shida yake ilikuwa nini, nimemshauri nini, jina lake nani, namba yake ya simu ipi. Mimi waziri naweza nikakaa pale wizarani nikampigia huyo mwananzengo, ni kweli alikuja bwana shamba, tatizo lilikuwaje, huduma ilikuwa nzuri, hata DC hata RC, kila mmoja anaweza. Kwa hiyo tunafuatilia utendaji wa mabwana mashamba wetu. Sasa kwa nchi nzima hatuwezi kuweka nguvu 100%. Tumechagua mikoa mitatu ambapo tutaweka nguvu 100%. Tutafanya kila lile linalotakiwa kuhakikisha kwamba huduma hii ya ugani ya ubwana shamba inafanyika kwa ubora wake kabisa. Huko kwingine tutapeleka, lakini sio 100%. Tumeongeza bajeti kutoka milioni 603 mpaka bilioni 11.5 kwenye huduma za ugani. Lakini tumechagua mikoa mitatu. Dodoma tumechagua Dodoma, Singida tumechagua Singida, na Simiyu tumechagua Simiyu. Kwa hiyo hapa Simiyu mabwana shamba wote sasa, najua bodi inatoa pikipiki, tutaangalia ambaye hajapata, tutasaidiana. Masomo haya yanayotolewa hapa yatatolewa kwa pamba, alizeti, kwa mazao yote yanayozalishwa hapa Simiyu. Kwa hiyo kazi ya mabwana shamba, na tutajitahidi tujifunze kwako Marco. Mkakati uliotumia huu tutautumia kwenye mazao mengine kuhakikisha kwamba hapa huduma za ugani ni nzuri. Tunataka kwamba baada ya kuonyesha jinsi huduma hii ya bwana shamba inavyoweza kuwa nzuri, basi bajeti ijayo tutaenda hazina, tutasema sasa tufanye mikoa yote. Kwa hiyo tunategemea Simiyu, mtakuwa kielelezo, mtakuwa viongozi wetu, mtatusaidia tupate fedha nyingi zaidi kwa ajili ya huduma za ugani.
Huo ni upendeleo maalum kwa mkoa wa Simiyu. Lakini tulichagua mikoa hii pamoja na kila kitu. Simiyu kwa sababu ndio mzalishaji mkubwa wa pamba, lakini Simiyu unaweza kulima alizeti na Simiyu kuna mazao mengine chungu mzima. Tulichagua Singida kwa sababu ya alizeti na mazao mengine. Dodoma kwa sababu ya alizeti, karanga na mazao mengine. Mikoa mingine tunapeleka. Hii mikoa yote 17. Bodi ya pamba inapeleka pikipiki kwa wanashamba. Uongo kweli? Kwa hiyo kumbe kuwa na Marco hapa, huyu sijui ni Mnyamwezi, anabeba ule mzigo mzito wa wizara. Tayari mambo yanakwenda. Kwa kweli nakushukuru sana. Wewe ni mfano. Na hata ungekuwa muda wako wa kazi umeisha saizi, ningepigana kufa na kupona, uongezewe mkataba. Hakuna kuondoka hapa. Unaniachaje mimi kwenye Wizara ya Kilimo? Kwa sababu mimi siwezi kuwa waziri kama sitasimamia pamba. Siwezi. Kwanza chakula. Mazao ya chakula namba moja. Tukimaliza chakula, mazao ya biashara, zao gani linagusa watu wengi zaidi? Lipi? Lipi? Sasa waziri gani wa kilimo atafanya kazi bila kuangalia watu wangapi wengi zaidi wananufaika? Ndugu zangu, nawahakikishia tukishikamana kama Busega mlivyofanya. Mwenyekiti yuko wapi wa halmashauri? Uko hapa. Mungu akubariki. Wewe na mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi eko mlichofanya na madiwani mko wapi? Nyie asanteni. Hiki mlichokifanya hapa tungeomba na wote tufanye. Kwanza kwenye halmashauri tunapata sesi. Sesi tunatumia kujenga shule, hospitali, lakini utakuwa unakamua ng'ombe usipomlisha. Utakamua ng'ombe usipomlisha. Kwa hiyo kuwekeza kwenye kilimo ambacho kina chanzo cha mapato ya halmashauri ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata fedha kuboresha elimu, kuboresha afya, barabara za mtaani na kila kitu. Na nyinyi mmetuonyesha njia, mwenyekiti, tunakushukuru sana. Asante sana. Kwa hiyo natoa wito Tanzania, kwa wengine wote tuige mfano wa hapa Busega, wametuonyesha njia ya namna ya kwenda. Nina matumaini makubwa sana kwamba kwa mwitikio huu nilioona hapa na ufundi na weledi na ucheshi wa balozi wetu ambaye anaweza akakuwekea kama akwambia ngapi hiyo au vipi jamani? Na uhakika kampeni hii itakuwa na mafanikio, na naamini tutakuja kujifunza kitu kwenye Kilimisi kutoka sehemu ya kulima pamba. Tunaangalia, tutafuatilia, tutasaidia, tutashikana mkono. Baada ya mwaka mmoja tutakuja kujifunza kwenu kwa ajili ya chai, kwa ajili ya korosho, kwa ajili ya tumbaku, kwa ajili ya kahawa, kwa ajili ya mazao mengine yote. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, waweja sana.